Unafikiri leo tungekuwa tunahubiri habari kuhusu Esther kama hayo mambo yasingetokea? Kwani ni wangapi waliolewa na wafalme wa dunia hii na hatuwahubiri mpaka hatujawahi kuzungumza hata habari zao? Yaani ni kimya kimya. Alikuwa kwenye nafasi, kuna kitu alifanya, alitumika, kuna kitu alifanya. Kile alichofanya kilikuwa si cha kawaida. Matokeo yalimwonyesha Esther kama jasiri. Alisema hivi, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Nyie niombeni tu. Kujitambua na kusimama kwenye zamu yako huondoa hofu ya kifo na kukupa nguvu ya uthubutu. Kujitambua na kusimama kwenye zamu yako huondoa hofu ya kifo na kukupa nguvu ya uthubutu. Huondoa hofu ya kifo. Unapojitambua na kusimama kwenye zamu yako, hofu ya kifo inaondoka na unakuwa na nguvu, unakuwa na ujasiri, unakuwa na uthubutu. Hofu ya kifo mara ya kwanza ilimtawala Esther. Akasema, si mnajua hukumu yake ni moja tu, mtu ambaye ataingia pale kwa mfalme kinyume cha sheria ni kufa, atakufa. Mfalme Mordekai akamwambia, wewe Esther, nisikilize vizuri, kama wewe usipothubutu wakati huu, Mungu ataleta wokovu katika nyumba ya Wayahudi, ataleta wokovu. Sisi Wayahudi tutaokolewa wote, lakini wewe utaangamia pamoja na nyumba ya baba yako. Akasema hapa sasa sina namna, nikibaki nitakufa, nikienda nitakufa. Akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua hatua, akaanza safari, akaanza safari. Fungeni na mimi nitafunga, alafu mimi nitaingia kwa nyumba ya mfalme kinyume cha sheria. Alafu akasema hivi, kama ni kuangamia na niangamie, kama ni kuangamia na niangamie. Hofu ya kifo imeondoka, amesimama sasa kwenye zamu yake. Wale wote wanaosimama kwenye zamu zao. Mtu mmoja akasema, nimejitoa sadaka kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sasa nisimtaje, nimwache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko tayari kufa. Anasema kama ni kuangamia na niangamie. Hofu ya kifo iliondoka. Unasema mimi nikianza kupambana na ile familia ya kwetu si wataniroga? Unaye Mungu.